Karibuni. Wakaazi kutoka kaunti ya Bungoma wametoa hisia mseto kuhusu hotuba ya Rais William Ruto katika bunge la kitaifa hapo jana. Kati ya masuala ya Rais William Ruto alizungumzia, alidai baadhi ya viwanda vya miwa nchini vinaendelea kunawiri, uchumi wa taifa kuimarika pamoja na shilingi ya Kenya kunawiri dhidi ya dola. Baadhi wanadai yale rais alizungumzia ni kinyume na jinsi hali ilivyo mashinani. Mwandishi wetu Felix Wanjala anazamia taarifa hiyo.
Wakaazi kutoka kwenye kaunti ya Bungoma walitoa maoni yao kuhusu hotuba hiyo ya rais bungeni. Baadhi wameishambulia serikali ya Kenya Kwanza kwa madai kwamba imeshindwa kukabili swala la ufisadi, kufeli kutimiza ahadi pamoja na kuwahadaa wananchi kila wanapopata fursa ya kuhutubu.
Sisi bado hatuna imani nayo kwa sababu mambo inaendelea kuwa mbaya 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 mbaya. Ufisadi imezidi na maneno ya rais ya kutenga, kufanya nita nita, mpaka hata watoto wenye wamezaliwa sahii wanatembea. Hakuna kitu ambacho rais ametusaidia nayo. Sasa sisi tunaomba tu ya kwamba hii serikali kweli inatupeleka wapi? Ambiwa sisi mama mboga tutapewa pesa. Hakuna pesa tumepewa. Unauza hata kama ni samaki mbili unauza wiki moja kama.
Kulingana na vile rais ameongea, bila kukomesha ufisadi hakuna kitu atakuwa anafanya. Ona walimu ndio hao wanahangaika, watu wanahangaika na yeye bado mambo yake mingi ni kutenga, kutenga, kutenga. Atatenga mpaka lini? Sisi watu wa Kenya tumechoka. Lazima achukue jukumu ya kuzuia ufisadi ndiye atakuwa amesaidia Kenya. Bure bado watu tunahangaika tu.
Katika hotuba yake kwa taifa, Rais William Ruto aliguzia swala la kunawiri kwa viwanda vya miwa nchini. Alidai hili linatokana na serikali yake kufutilia mbali baadhi ya madeni viwanda hivyo vilikuwa vinakabiliwa nayo. Ila wananchi ambao baadhi yao ni wakulima wa miwa eneo la Webuye wanadai kiwanda cha Nzoia bado kinapitia masaibu ya hapo awali.
Kwa sababu Nzoia kweli yenyewe inaanguka. Na sasa ikianguka staili hiyo, na president anasema Nzoia iko sawa, maybe watu wake wenye wako nyuma yake wanamtanganya. Sasa president ajue mwenyewe, akuje Nzoia, akuje ashuhudie, aone Nzoia inafanya kazi ama haifanyi. Sisi tunataka ukweli. President wetu ni mzuri, lakini watu wenye wako nyuma yake wanataka kumtanganya. Nzoia haifanyi kazi, hailipi wa kufanya kazi, watu miwa imeishi kwa shamba hawakati.
Kama ni kushikanisha Wakenya, awashikanishe pamoja, na zile challenge Wakenya wanataka afanye afanye, na Kenya iendelee mbele.
Hata hivyo, baadhi ya wakazi wameshabikia hatua ya Rais William Ruto kufutilia mbali mkataba wa serikali na kampuni yenye asili ya India ya Adani ambayo ilikuwa imepewa kandarasi ya kuimarisha uwanja wa kimataifa wa ndege wa JKIA na usambazaji wa kawi Ketraco.
Pongezi kubwa sana kwa rais wetu kwa sababu hii kitu wameizungumzia sana, hata mpaka wakafanya mgomo kwa airport. Kama yeye amegundua kweli ni kosa, Mheshimiwa asanti kutoa hiyo mambo ya Adani. Sisi hatutaki sijui Adani ni rangi gani, sisi tunataka tu deal tu na Kenya yetu.
Hatua ya rais kufanya hivyo inatokana na wahusika wa kampuni hiyo kufunguliwa mashtaka huko Marekani kutokana na visa vya ufisadi kati ya masuala mengine. Hata hivyo, baadhi ya wananchi wameonyesha kuwa na imani na utendakazi wa serikali ya Rais William Ruto, ambapo wanadai kumekuwepo na mabadiliko yenye manufaa kwenye sekta mbalimbali nchini.
Ile mambo ilikuwa hapo awali, saa hii na tunaona marekebisho. Mheshimiwa saa hii amepiga hatua, na mtoto akikosa sio kosa tena, bali amerekebisha mambo yake, na sisi tunaomba asiti kurekebisha.
Nikiripotia mtazamo wa Dira Runinga ya Tandao, jina langu ni Felix Wanjala.